Yes, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii ili nishare na nyinyi masomo mengine au mafunuo mengine. Ningependa kumwalika Roho Mtakatifu. Mtakatifu uishie uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka. Pokea sifa na utukufu Mungu mkuu, maana wastahili. Baba, ninakushukuru kwa yote ulionitendea. Hakika haikuwa rahisi kuamka. Wengi wametamani kuiona siku ya leo but hawajawezeshwa, lakini sisi tumeamka. Sifa na utukufu vikurudie Mungu mkuu. Baba, endesha somo hili ulilonipa kama mafunuo Mungu, ulionifunulia haya, kuwa wewe ndiye sauti, wewe ndiye roho utakaye kuwa unaniendesha katika masomo ama mafunuo haya. Mimi ni chombo tu Mungu, nitumie kwa utukufu wako. Baba, wacha somo hili likaendelee kutubadilisha, wacha tukae katika neno lako ili mwisho tuokoke. Baba, adui ako na strategies nyingi ambazo anatumia kutega watakatifu wako, kuangusha watakatifu wako katika dhambi na kuondoa utukufu uliowapa na kuondoa uwepo wako ndani ya watakatifu kwa kupitia vyakula. Mungu tusaidie sana. Pokea sifa na utukufu Mungu mkuu, maana wastahili, nani katika jina kuna safi la Yesu Kristo ninaomba na atakuamini, amen. Yes, kama wewe ni mgeni kwa hii channel, please subscribe, usisahau kushare wala kulike. So na kama wewe ni mwenyeji, please I thank you very much. Asante, asante. Tafadhali continue following, continue liking, continue sharing, ndio wengi wakuja waokoke katika channel hii. Channel hii Mungu anaitumia kufungua watu. Utapata maarifa na hekima kutoka kwa Mungu mkuu. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Roho anayeendesha hii channel, sio mimi. Haya mafunuo ni ya kutoka kwa Mungu mkuu mwenyewe. Maana neno lake ni yes and amen. So neno lake linasimama, sibadilishi chochote wala sibadilishi, siongezi wala sipunguzi. Neno lake ni lile lile jana, leo na hata milele, na hakuna jipya chini ya jua. Vyote vimezungumziwa. Mungu anarudia rudia tu, maana ni nyakati za mwisho. So Roho Mtakatifu anaendelea kutuguzia kuzia. So leo pia Roho Mtakatifu amependa nifunue hiki kuhusu chakula. I'll be basing mostly on food because fall of man, anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu lilitokana na chakula. Nyoka alimdanganya Eva, akala tunda akampelekea mmewe. So hapo hapo utukufu wa Mungu, walipofanya hivyo utukufu wa Mungu uliondoka, wakajipata katika bustani ya Edeni, wakajipata wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe chakula pia kinaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu. Na jinsi shetani alivyotumia chakula akamuondoa Adam na Eva katika uwepo wa Mungu, ndivyo anavyotumia chakula kwa Wakristo wa sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma neno tu mahali ambapo nilitaka kusoma kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nitasoma Mwanzo ikiwa sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 20. Wacha nishuke hivyo. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu, kwa maana kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Matunda ya mti wa uzima kala akaishi. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So unaona chakula pia kumbe kinaweza kutoa katika uwepo wa Mungu. Mwanzo mwanadamu alikuwa anakaa na Mungu vizuri sana, alikuwa katika utukufu wa Mungu, alikuwa mahali pazuri ambapo kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa utukufu wa Mungu. Yani everything was flowing, hakuwa kwa maisha magumu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanadamu hakuwa kwa maisha magumu hapo mwanzo, alikuwa anaishi vizuri na Mungu, na connection kati ya mwanadamu na Mungu ilikuwa very close. Ilikuwa very close, maana Mungu alikuwa pale, walikuwa katika uwepo, katika utukufu wa Mungu throughout. But angalia, tangu anguko la mwanadamu, Mungu aliwatoa katika bustani ya Edeni. So there is a distance now, na ndio maana nasema kuna chakula specifically unaweza kula, shetani anaweza kitumia kama mlango akakuangusha vile alivyoangusha Adamu na Eva katika dhambi, wakadisobey God.
Laana ziliingia duniani, dhambi ziliingia duniani, ardhi ililaaniwa. Ardhi ililaaniwa, mwanadamu akapewa punishment ambazo kwa sasa tuna safa kwazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ndio vitu ambavyo ama nini, adhabu ambazo tunapokea kwa kutomtii Roho Mtakatifu. Anapokuja anatufunulia msifanye hiki, sisi nasi tunafanya shingo zetu kuwa ngumu ama mioyo yetu kuwa ngumu. Sasa tunaanguka katika dhambi. Unapokula vyakula hivi unapata uwepo wa Mungu unaondoka. Yaani unamzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa there will be a distance. Kutakuwa na distance between you and God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kutakuwa na umbali fulani between you and God. So kwa kumrudisha Mungu tena itahitaji gharama zaidi. Utagharamikia. Na ndio maana nasema ukifunuliwa Mungu anataka uokoke. Neema yake ikingali iko pale pale. So anataka tuokoke. Anataka kutuokoa kutoka kwa vifungo, mitego ya mwovu. Manake anatupenda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Manake Mungu anatupenda, hataki tuangamizwe na adui, hataki tuangamizwe na ibilisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So nitaendelea. So kuna vyakula ambavyo shetani anavitumia kuteka Wakristo, kuwaangusha Wakristo katika dhambi, kuzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Nitasoma tu Danieli. Nitasoma Danieli sura yake ikiwa ya kwanza. Kwanza wacha nianze mstari wa 12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10. Huyo ni Danieli anaongea. Na watupe mboga za majani, tule na maji tunywe. Danieli anasema wawape tu mboga za nini? Za majani na maji wanywe. Kisha nyuso zetu zitazame mbele yako na nyuso za vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. So vyakula vya mfalme hawa, kuna wengine walikuwa wanatumia vyakula vya mfalme, lakini Danieli na wenzake wale wenye hekima wakina Azaria, wacha niwasome hapa juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria yao hao. So wao walitaka tu wale mamboga na maji, kisha nyuso zao zitazama. So after that nitasoma hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi. Walikuwa wamenenepa na nyuso zao zilikuwa zinametameta kuliko wale vijana wote waliokuwa wamekula chakula cha mfalme. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiki chakula cha mfalme ni chakula ambacho ni cha, let me say, ni vyakula vya ibilisi. Like hivi vilikuwa vinatamkiwa maombi kupitia kwa miungu. So unapata hizo maroho zinaingia ndani, zinawadhoofisha, zinanyonya hao watu waliokuwa wanakula vyakula vya mfalme nguvu, wanadhoofika. Utukufu ama uwepo wa Mungu unawaondokea, unawapungukia. Lakini wakina Danieli waliendelea kung'aa na kunenepa, manake chakula hicho kilikuwa kinakalisha Mungu ndani ya kina Danieli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu alikuwa anafurahishwa, maana hakikuwa kimetiwa najisi jinsi ya kama vile kile ambacho kilikuwa kinatoka kwa mfalme, kile kilikuwa kishatiwa unajisi, maana kilikuwa kinapitishwa kwa miungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa vinywa, akawapa mtama tu. Walipewa mtama tu. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu ya hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Unaona, hivi vyakula pia vinaleta ufahamu. Vyakula pia vinaweza kukupa, yani unaweza kuwa na hekima, unaweza kuwa na ufahamu, ndoto zako hazizimi. Sometimes shetani anaweza tumia chakula, hata unapata ulikuwa unaota ndoto but you can't remember, ndoto zako zinaanza kupotea. Masikio ya rohoni vile ulipokuwa unasikia Mungu haumsikii tena, macho ya rohoni yanazibwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anapozima ndani yako vitu hivi pia vinazima. Ulikuwa na maono yako tena. Maana Mungu akizima ndani yako, ukimzimisha Roho Mtakatifu kwa kula chakula ambacho kimetiwa najisi, yeye ndiye Roho wa hekima. Karama mojawapo ya Roho Mtakatifu kuna maarifa na hekima. Unaona Danieli walibaki na hizo karama za maarifa, walibaki na karama ya hekima, bado walikuwa wanaota ndoto kwa sababu ya kula chakula ambacho ni kisafi, hakijatiwa najisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na miongoni mwao wote wale waliokuwa wamekula chakula cha mfalme hakuna aliyeonekana kama Danieli na Hanania na Mishaeli na wala Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa walifaa, yani mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Unaona? So ndio nakwambia chakula unachokiingiza mwilini ni muhimu sana uulize Roho Mtakatifu ni chakula gani. Usikuwe unarukia kwa ile verse ambayo mnasimama nayo. Manabii wa uongo watatukataza chakula ambacho Mungu ametuwekea tukipokee. Kuna chakula specific. Before fall of man, man was to be a vegetarian. Mwanadamu alikuwa ale tu matunda. Mwanadamu kuna mimea ambayo Mungu alikuwa amempa akatoe pale chakula. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 imini, ukishuka hivyo utaona hizo vyakula ambavyo Mungu alikuwa amewekea mwanadamu ili ale. Na ukitaka tena wanyama ambao Mungu amehalalisha kuwa mwanadamu ale, utakuja kwa Mambo ya Walawi ikiwa sura ya 11, utaisoma tu ukiteremka hivyo utapata ukweli. Manake nilikuwa niseme hivi, unaona kuna vyakula ambavyo pia hata apart from kuzimisha nguvu za Roho Mtakatifu, scientifically vyakula viko proven kuwa vinaleta madisease, magonjwa milini mwetu. Tunadhoofika kwa sababu hivi vyakula vinatupoison daily, Viko na masumu ambayo inaendelea kuua viini vinavyopigana na maradhi ndani yetu. So unapata all of a sudden unaanza kudhoofika, maisha yako yanapungua. Siku hizi mambo mengi, vyakula vingi vime kemikali. So Mungu pia anatumia madaktari waje watuonye usikule nguruwe. Nguruwe ana parasites. Wale sijui parasites kwa Kiswahili nitaiwekaje. Nguruwe ana vitu ambavyo ukila vinakuja mpaka kwa ubongo ama brain. Hizo parasites zinakuja mpaka kwa brain, zinadhoofisha brain yako, zinaharibu brain yako, yani ubongo wako, akili zako. So vitu kama hizo mkiambiwa mtaki kujua. Hosea sura ya 4 mstari wake ukiwa wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wengi wanataka, yani Mungu anakuletea kitu wazi, lakini unapuuza Mungu, unataka ujionyeshe kuwa unajua mengi, lakini sasa Mungu anasema hata tembea na wewe. Unapojifanya wewe ni mwerevu sana, Mungu anakuona kama mpumbavu kwa wote. Neno la Mungu linasema hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unapojiona wewe ndio wa hekima na maarifa sana, aumo, wewe ndio mpumbavu sana kuliko wote. So ni lazima usikize sauti ya Mungu, ni lazima ukae katika uweponi. Mungu anapotumia mtu kukwambia hiki kitu jamani, sio kitazimisha nguvu za Mungu ndani yako. Mungu ambao muovu anatumia kuzimisha nguvu za walokole ama za nguvu za maombi, yaani kuona maono hauoni tena, macho ya rohoni yanazimishwa, masikio ya ufahamu unatekwa kupitia kwa chakula. Tafadhali kuwa makini na chakula ambacho, na kuwa makini na sauti ya Mungu sana, na kuwa makini na chakula ambacho unaeka ndani ya mwili wako, maana tena mwili wako ni hekalu la Mungu. Unapolinajisi Roho Mtakatifu akai pale. Kumbuka vijana waliokula chakula cha mfalme. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utukufu ama uwepo wa Mungu haukai ndani ya mtu anayetumia vyakula ambavyo vimenajisiwa. So hakukuwa na uwepo wa Mungu, ndio maana walionekana wembamba, wamedhoofika, ni wachafu, yani wanafifia, miili yao imeharibika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo natumai umejifunza kitu. Tutaendelea kufunua mengi na mengi ikiwa Mungu mkuu ataendelea kufunua. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Amen.